Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha ametangaza msako mkali dhidi ya mzazi anayedaiwa kumuozesha mtoto wake kwa ng'ombe 22 huku akiomba jamii kuwalinda watoto wa kike ili waweze kumaliza masomo yao. Ameyasema hayo wakati akiwa kwenye mkutano wa kusikiliza kero za wananchi wilayani Uyui mkoani Tabora, ambapo pamoja na mambo mengine amesisitiza kuwa jamii inao wajibu wa kuwasimamia watoto wao hadi wamalize masomo yao ya elimu ya juu.
Hakuna vitu ambavyo tunavikemea kwa nguvu zote kama watoto wadogo kama hawa, kuwanyima haki yao ya elimu, alafu mnawaoza. Yupo mtoto wa darasa la nne, mtoto wa darasa la nne sana analingana huyo. Kuna mtu kamtolea mahali ya ng'ombe 22. Huyo mnataka nimfanyeje? Yaani amemtolea mahali mtoto analingana na huyo. Ng'ombe 22. Mtoto huyo yupo darasa la nne. Mpaka nimkamate ndio nitataja ni shule gani, lakini huyu hapa namtafuta. Lakini ninachotaka kuambieni ndugu zangu, tuwalinde, tuwachunge watoto wetu. Hawa watoto hawa ndio wakina Chacha wa miaka kadhaa ijayo, si ndio? Ndio wakina Tulia wa miaka ijayo. Sasa leo huyu dasi huyu hapa, katibu tawala, hivi angetolewa mahali analingana na huyu angekuwepo hapa? Au huyu dada mwandishi huyu angekuwa hivi? Eti ndugu zangu, mimi jamani, kati ya vitu ambavyo kiukweli nitaonekana mbaya, na ubaya huo nimekubali kuubeba, ni pale nitakapokuta mtoto ameolewa. We binti njoo, unayesoma sekondari uliye na nini mnaita hijabu, njoo. Sasa shule nyingine hiyo hiyo hapa hapa Uyui, watoto wawili mabinti walifaulu kwenda form 1, wakahamishwa wakaenda kuombewa uhamisho. Walivyoenda kuombewa uhamisho, kumbe ilikuwa ni triki tu ili ionekane wamehama katika shule fulani, kumbe wameozwa. Maana yake sasa hivi na wao wangekuwa form 2 kama huyu. Yupo form 2?
Ndio.
Sasa kama kuna mtu anajua ameoa mtoto wa shule, awe ni form 2, awe ni form 1, form 3, form 4, amrudishe kabla sijamfikia. Amrudishe na hakikishe tukija tukute huyo mtoto anasoma. Na nyinyi mabinti watoto nyie, naombeni mtoe taarifa. Ukikuta mzazi anakuambia unatakiwa uolewe, tafuta mtendaji alipo, mwenyekiti wa kijiji kama yule, nenda umwambie baba au mama wanataka niolewe. Mmenielewa? Zawadi yako hiyo bwana. Mmenielewa watoto? Someni mmalize form 4. Mkimaliza form 4 mwende form 5 na Mungu awabariki na awasaidie. Mkienda huko mmalize form 6 uende chuo. Ukishafika chuo, sisi hatuna shida na wewe. Ukipata mchumba tena niletee kadi na mimi mkuu wa mkoa, na harusi yako nitahudhuria na mchango nitakuchangia. Lakini nisikute mtoto wa form 2, form 1, form 3, form 4 ameozwa. Tukikuta hivyo, baba, mama na ukoo wako na kule alikoolewa, huyo mwanaume ambaye haoni wanawake wa kuoa anaenda kwa watoto na baba yake, mama yake, polisi, mahakamani. Tunaelewana? Hakuna mzaha wa kuchezea watoto. Nimewapa mfano hapa, wote mnaoona wakina dada hapa wa kike wenye nyadhifa zao wamekaa hapa, hawakuchezewa. Msiwachezee hao, mwalinde, kila mmoja mlinde mtoto. Tunataka kila mtoto amalize shule, na Mungu akimjalia afike chuo, akimjalia zaidi ndio apate mume huko. Mnawafundisha watoto wadogo, nakuta mtoto mdogo darasa la 4 ametolewa mahali ng'ombe 22. Na huyo mtu nitamtangaza dunia nzima itajua.
Ndugu zangu, mnanielewa? Nawaombeni sana. Wakina mama, nyinyi mmezaa kwa uchungu kabisa. Ukikuta baba anakulazimisha huyo mtoto aolewe, huyo hana manufaa na wewe. Nenda kamshtaki.
Nashauri wazazi wawapeleke watoto shule wasome kwa bidii ili waje kuwasaidia maisha baadaye. Mfano watoto wadogo wanaolewa na Wasukuma, mtoto anakuwa na umri mdogo, anaenda kuolewa kule, maisha yanakuwa magumu, matokeo yake kule wanakuwa wananyanyasika.
Naitwa Dia Shiremi Palo, naambia wazazi kwamba wasiwaozeshe watoto kwa kuwa bado umri, yani kwa kuwa bado wana umri wa kusoma, ili waweze kusoma kufikisha malengo yao. Na tukatisha saa zingine unakuta umejipangia malengo, baadaye uje usome uwe na kazi yako, unakuta mzazi anakulazimisha kwamba uolewe. Mimi naambia kwamba serikali hiyo iwakamate watu wanaofanya vitendo hivyo na vishawishi viovu.
Vitendo vya ukatili wa watoto kwamba kuwanyanyasa kwenye mfumo wa elimu unaathirika sana, kwa sababu watoto wanashinda kuzingatia masomo, wanakuwa wanadanganyika na maisha mengine kabla ya kukamilisha kupata elimu yao kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Lakini mkuu wa mkoa leo ametoa elimu kwa wananchi wote kukataa unyanyasaji na ukatili. Sisi kama wataalamu, kama walimu tunashukuru kwa kiongozi wa juu kutupa nguvu kulikemea jambo hilo ili tuweze kutoa elimu iliyo safi na bora kwa wananchi.
Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.